Sikia zaidi na asubuhi tulikuwepo na Ali kwenye kipindi, na moja ya kitu ambacho alitamani zaidi ni kukuona ukiwa sehemu ya tukio kubwa kabisa. Nakumbuka kesho Yanga wanacheza na TP Mazembe, moja ya mechi ambayo ni mechi ya kukata na mundu. Sisi watu wa michezo tunasema hivyo. Ushindi wa Yanga kesho unawarejeshea matumaini makubwa zaidi kusonga mbele katika hatua ya makundi, lakini wakipoteza ndio kwa heri. Kwa hiyo hii ni mechi kama fainali, na ndio maana sisi kama Crown FM na Crown Media kwa ujumla tukasema hapana, lazima tuanikize jambo hili, watu waende uwanjani. Yanga wakishinda nchi imeshinda, maana wako katika mashindano ya kimataifa. Wewe ni mwanamichezo vile vile, mchezaji, lakini pia ni kiongozi. Gusa achia twende kwao. Unaposikia neno hili kwako unapata picha gani kwanza? Karibu sana.
Asante sana.
Ndio.
Mimi kama mwanamichezo nikisikia hilo neno naona kama ni 1-2.
Ndio. Ndio.
Inaitwa wall pass.
Yeah.
Yeah, kwa maana hiyo kama Mtanzania, kama mwana sports, ningependa kuwatakia ushindi Yanga kwa sababu mara ya mwisho kiukweli, mara ya mwisho nilifurahi walivyokuwa wamerudisha ile goli dakika za mwisho, na kwa sababu hiyo ilionyesha jinsi gani kwamba mnapokuwa na teamwork, mkashauriana kitu, it means kwamba wote mnahitaji kuachieve kitu kimoja.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo teamwork ilionekana baada ya kupata lile goli, kwa sababu wakati Yanga wamefungwa, of course sasa ndo akili ikaja kwamba sasa okay, na muda unazidi, we need to return, lazima turudishe ile goli.
Pambanie jambo.
Umeelewa?
Ndio.
Kiukweli teamwork ikaonekana kwa dakika za mwisho.
Ndio.
Kuonyesha kwamba jamani, muda unaisha huu. Unaelewa?
Ndio ushindi pa.
Unajua mkiwa mnacheza mnasahau dakika ngapi?
Ndio.
Mimi nishacheza mpira lakini naona kama kilichofanyika kiukweli imeonyesha kama kuna teamwork. So hayo makosa yasijitokeze kesho.
Ali atasema.
Yasijitokeze kesho. Nawatakia ushindi. Nataka mjihakikishie kupita kwenye kushinda katika hiyo mechi mwanzo, dakika za mwanzo, ili mrelax mcheze football.
Hamasa unaionaje lakini?
Hamasa of course, kwanza hamasa iko vizuri, lakini wamekuja sehemu husika, hapa ni nyumbani Crown Media, na sisi lengo ni kufikisha habari kwa watu, tena vile vile habari tunaifikisha ni kindakindaki na kuwatamanisha na kuithaminisha vile vile.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na wasinione hapa, maana hali hapa mimi kiukweli mpaka kanivuta hali hapa, nusu tupigane pale nje. Nusu tupigane, lakini mimi ni lazima niwepo hapa, ni mkurugenzi, unaelewa, ni rais wa media, na ni lazima nionyeshe support Watanzania waweze kujitokeza kwa wingi, kwa sababu mimi kwangu mimi naona utaifa, naona ni timu bora kongwe,
Ndio. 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 Ndio.
timu yenye mafans wengi, timu pendwa. Watu waje kwa sababu ya kuwapa motisha wachezaji, tushangilie na kushinda kesho. Juma, mimi na yangu ya kusema kidogo.
Ndio, karibu.
Sasa mimi sikuwezi kiukweli. Sikuwezi, lakini sawa. Binafsi kama watu wanakumbuka wakati nazindua hii media, nilisema hapa ni nyumbani, hapa ni nyumbani, na nakushukuru sana kwa kushukuru.
Ndio.
Nimefurahi kwa sababu kiukweli hii ni kawaida yetu sisi kuwafanya watu wajisikie kama ni nyumbani, kwa sababu hapa ni nyumbani. Wewe unavyosema kwamba sisi hatujapata chochote, lakini sisi tunafurahi kuhost watu ni club kubwa kama nyinyi Hicho ni kwetu sisi ni mileage moja nzuri sana, lakini vile vile tunafurahi pia kutoa hamasa kwa Watanzania na wapenzi wa timu ya Young Africans.
Kabisa.
Ila sasa sio tu kwa ajili ya Yanga peke yake.
Naam.
Hii nilisema ni ya kila mtu. Wanasiasa ndio maana unawaona hapa, wana michezo, sasa hivi watu wa dini, watu wa imani za kiroho, umeelewa, wote wanaruhusiwa kuja hapa.
Naam.
Wana muziki ndio usiseme, hapa kauki watu kwa sababu watu wanajihisi kama wako nyumbani. Mimi ningependa kuwatakia kila la heri kesho, na mnakaribishwa sana kesho na kesho kutwa, hata kama mna jambo lenu lingine, sisi tupo kwa ajili yenu.
Asante sana.
Umeelewa?
Shukrani sana.
Karibuni, hapa ni nyumbani, na nawatakia ushindi kesho katika mechi yenu.
Amin.
Asante, makofi kwa President Ali Kiba. Na hivi sasa sisi tukuache ukapumzike kidogo. Asante sana, na bado tuko hapa live kwa wale ambao wanatufuatilia, tuko kupitia YouTube channel yetu pale, unao nafasi ya kusubscribe na kupata taarifa.
Muulize. Ali, jezi umeshachoma moto za unazo bado?
Bado tuko hapa na tukukumbushe kabisa kwamba